Wadau wa maendeleo na wanafunzi wote waliosoma katika shule ya sekondari wasichana Rugambwa mkoani Kagera kwa nyakati tofauti wametakiwa kuchangia uendelezaji na uboreshaji wa miundombinu ya shule hiyo iliyoanza kuchakaa. Mkuu wa mkoa wa Kagera John Mongella amesema ni muda mwafaka kwa kila mdau kuchangia ili kufikia malengo ya kuanzishwa kwa shule hiyo. Taarifa zaidi na mwandishi wetu Charles Mwebea.
Katika jitihada za kuondoa ubovu na uchakavu wa miundombinu ya shule ya sekondari ya wasichana ya Rugambwa, wahitimu na wadau mbalimbali wameanza kuchangishana ili kuondoa adha iliyopo shuleni hapo. Shule ya sekondari Rugambwa yenye mchanganyiko wa wanafunzi wenye ulemavu wa ngozi na viungo inakabiliwa na changamoto ya miundombinu isiyo rafiki, hivyo kupelekea wanafunzi waliosoma katika shule hiyo katika siku za awali pamoja na wadau wa maendeleo kuandaa harambee kwa lengo la kuboresha miundombinu ya shule hiyo.
Lengo la kwanza ambalo liliainishwa ni kuadhimisha miaka 50 ya kuwepo kwa shule ya sekondari Rugambwa. Lengo la pili, uboreshaji wa miundombinu ya shule. Lengo la tatu, ujenzi wa uzio wa kuzunguka shule.
Dada mkuu wa kwanza kuhitimu katika shule hiyo na mwenyekiti wa kamati maandalizi ya harambee hiyo inayoambatana na maadhimisho ya miaka 50 ya shule hiyo, Bi Adventina Kashushura, anawataka wadau wa maendeleo kuchangia ili kusaidia uboreshwaji wa miundombinu na kupandisha kiwango cha ufaulu kwa watoto wa kike.
Sasa kilichotuleta hapa, tumekuja kuambiana kuona hali halisi ya shule ya sekondari Rugambwa baada ya miaka 50, tusaidie kuboresha miundombinu ya shule ya sekondari Rugambwa, turudishe ufaulu wa shule ya sekondari Rugambwa katika mazingira na mwanga bora, ili kuwezesha watoto wa kike wakasoma kama lilivyo lengo la serikali yetu tukufu.
Mkuu wa wilaya ya Bukoba Jackson Msome kwa niaba ya mkuu wa mkoa wa Kagera John Mongella anawataka wahitimu na wadau wa elimu kuunga mkono jitihada ambazo zimefanywa na uongozi wa shule hiyo ili kufikia malengo yaliyokusudiwa.
Tuunge mkono wazo na jitihada zinazofanyika ili malengo yaliyokusudiwa yaweze kufikiwa. Tumeelezwa kiwango cha fedha kinachohitajika. Yapo mambo yanayokusudiwa kufanyika na hasa ya kuimarisha na kuendeleza miundombinu ya shule.
Ukarabati wa shule hiyo unahitaji zaidi ya shilingi milioni 800, ambapo katika harambee hiyo iliyofanyika mjini Bukoba zaidi ya shilingi milioni 10 zilikusanywa, zikiwemo fedha taslimu pamoja na ahadi mbalimbali. Charles Mubea, TBC, Bukoba.